So ladies and gentlemen, we are going to read these news in English, then we're going to translate them into Swahili. Hapa serikali ya Kenya yaweza kujitetea rasmi baada ya kwamba imeweza kushinikizwa na nchi jirani ya kwamba hawashughulikii watu wao ambao wako Lebanon, na hivyo basi watu wengi especially wasichana ambao walikuwa wanafanya kazi ndani ya nyumba na ambao walikuwa wameenda kule kwa sababu ya kusoma wanauliwa na vile vita vinavyoendelewa, na serikali ya Kenya haijachukua hatua yoyote. Hivyo basi serikali ya Kenya wakaachilia statement ambayo tutaweza kuisoma kwa kirefu, alafu tuchambue tuone which is it, is it true or false. Kenya says its nationals in Lebanon are not registered for evacuation despite calls to do so. The Department of Diaspora Affairs on Wednesday, October 2nd, said it was still not yet receiving application, even though some Kenyans directly appealed to media for help. Claiming they had a locked inside by their employees and who fled. Lebanon has been under hail of fire from Israel forces humoring Lebanon's military Hezbollah for the past 2 weeks. But Kenya says it notified its nation long time ago before this war began. As soon as there were signs of the conflict should spread from Gaza to Lebanon. We have 26,000 Kenyans in Lebanon, and we have evacuated less than 100 individuals in two batches. As of this morning, around 3,500 Kenyans have registered for evacuation, an increase from 3,000 reported earlier. This is Roseline Njogu, the Principal Secretary of Diaspora, told the Nation Africa. That was on Wednesday, 2 days before. This number is expected to increase further with ongoing efforts. It's important to note that evacuation remains voluntary process. No tenant is forced to leave Lebanon, and they retain the freedom to stay if they were wish. We are deeply concerned that a large number of Kenyans in Lebanon have not yet registered for evacuation. Despite our repeated calls, we registered for variously. So, unaona guys, there's a very important note that we need to take from this statement. Let me finish that, turudi hapo mwanzo. We want to know who actually is within this jurisdiction. Kenyans have not always registered themselves with the nearest embassy, but though there is the obligation of Kenyans don't allow or don't always do that or don't update their information to their embassy in their country that they are in. Haya, mshaambiwa hapo, kama uko kwenye nchi ambayo uko na hujakuwa registered na embassy ambayo iko, kibarua chingine ndio hichi. Okay, Kenya intends to close their registration of evacuation by October and say those who will have not filled their names will be left out. Chances are that those Kenyans who claim they could not get out of the Lebanon's homes while with not with assist, even though they had said the area was among those being bombed by Israel forces. We have not only registered Kenyans will be eligible for evacuation. The statement read, any Kenyan whose wishes, hii ni habari ambayo ilitokea pale zamani, yani this information they gave this information long time before even this fight started, ama before hizi vita vianze. Walisema hivi, Kenya registered only Kenyan registered will be eligible for evacuation. The statement read, any Kenyan who wishes to evacuate must ensure that their registration is completed before this date. Register using the following link. So kuna link ilipeanwa hapo, I'll show it. And the contact number, they gave a contact number for communication, which was 965 90900 6719, 9617 117 5006, and 254 11 47 57002 to those Kenyans who are in Kenya, but the family members are in Lebanon. They can use this Kenyan number to communicate with the ongoing evacuation for the Kenyans who are in Lebanon. That is 254 11 47 57 002. We will rescue as many Kenyans as we can or as we need to be, even if it means it is all 26,000 Kenyans who are in Lebanon, because now it's only one airline. So it is what it is, guys, in information kutoka kwa serikali ya Kenya ambayo inahusika na yale madai ya kusaidia Wakenya ambao wako Lebanon. Masiku machache yaliyopita tumeweza kuwa na msukumo mkali sana Ya watu ambao wako Lebanon ambao ni wa Kenya, na serikali imetuambia kwamba kulingana na ile document ama details ambazo wako nazo, takriban Wakenya 26,000 wako ndani ya Lebanon, na waliorejesta ili wapate msaada ama waliotumanisha majina yao ili wapate msaada ilikuwa ni watu 100, takriban watu 100 kutokana na hawa watu 26,000 ambao wako Lebanon. Na ilipofikia Wednesday, that hiyo ilikuwa ni Jumatano, watu takriban 3,500 walikuwa wamepeana majina yao ili wapate msaada, of which kulikuwa kuna kama ongezeko la watu 3,000 kutokana na ile ya mwanzo ambayo ilikuwa na hili ni ujumbe ambao umetokana kwenye huyu msichana mama anayejiita Roseline Njogu, the principal secretary of diaspora, ambaye anadili na Wakenya ambao wako nje ya nchi ya Kenya, that is. Na hivyo basi wakaendelea kusema ya kwamba mwisho wa registration ama mwisho ambao Mkenya atakuwa anaruhusiwa kupeana habari zake ama kupeana ujumbe kule ambako yuko ili apate msaada itakuwa tarehe 2 mwezi, of which tunaona tayari hino imeisha. So guys, sana sana tunasema maji yakimwagika hayazoleki, na narejelea tena, kitumbua kikiingia mchanga hakikuliki ama hakiliki. Sasa guys, if you have your family members or if you know of anyone that is Lebanon, ama if you know of any friend, any colleague, ama mtu yoyote yule ambaye labda ashawahi kuambia kwamba anasafiri Lebanon, I think namba nitaziacha hapo in the whole video ili ziweze kusoma hapo uweze kusaidia. Labda family members hawana information. Do you know that there are some of family members ambao wako Kenya mpaka sahii hawajui ya kwamba kuna vita viko Lebanon, ama hawajui ya kwamba mtoto wao yuko Lebanon? Kitu ambacho anajua hao ni mtoto wao yuko Dubai ama mtoto wao yuko Arabuni. That's what they know. But labda mtoto wao yuko Lebanon and they don't know. Labda huyu mtoto amefariki ama yuko hai, ama labda huyu mtoto yuko mahali ambapo anahitaji msaada wa haraka. Sasa wewe na mimi, mimi na wewe tuweze kusaidiana kusambaza hino video ama kusambaza hino namba ama kusambaza hizi details, ili watu kama hao waweze kusaidika. Na kama unadhania kwamba wewe unaweza chukua huo uamuzi, basi please make sure that unamfikia huyo mtu ili umpe hizi namba, apige haraka wepesi, atume location na apiane details zake zote ili aweze kuwa rescued ama aweze kusaidika na kurudi zake nyumbani. Na hilo ni funzo bado kwa wale watu wengine ambao wamesafiri nje ya nchi. Hapa tumeambiwa ya kwamba we must register our names, ama lazima majina yetu tuweze kuyaregister kwa ile embassy ambayo tuko. Kuna watu wengine wanasafiri kupitia agent na kuna watu wengine nao pia wanasafiri kupitia deals za watu wa chini ya maji, of which hawapitii registration ambayo haijulikani kupitia embassy. In case of anything, ile embassy ya Kenya kwa ile nchi ambayo iko haitakuwa na uwezo wa kusema ama haitakuwa na uwezo wa kutabiri ama wa kukadiria ni watu wangapi ambao wako kwenye ile nchi ya Kenya ambao wanataka kusaidika. So it is what it is, guys, let's take a lesson from this.